Ituliza kwanza.
Uhuru ukweli daima, gazeti kongwe hili la Chama cha Mapinduzi CCM limeandika Tanzania uchumi kupaa kwa kasi.
Ndiyo. Naam.
Tanzania uchumi kupaa kwa kasi.
Mm.
Ah,
Moja kati ya eneo ambalo Watanzania ukitaka kuwaacha, anza kuzungumza haya maswala.
Mm.
ya uchumi kukua kwa kasi
Uchumi, kipato, sijui
Mm. Unaishi kwa dola ngapi kwa siku?
sijui pato.
Eh.
Watanzania kuna wakati fulani wanapata tabu, hasa
Ah, ngumu sana kuelewa.
na
katika kipindi hichi ambacho sukari ndio hivyo tena.
Mm.
Nataka kusemaje mzee mwenzangu binafsi?
yes, yani unajua ugumu huwa unakuja hapa, yani kwamba Mtanzania anabaki aelewe unaposoma uchumi unakuwa kwa kasi, ilhali yeye mfukoni hana hata shilingi 100,
Mm.
Ndio vumbi.
Hali mbaya.
na bado pia zile mishemishe ambazo anazifanya ni ngumu, matokeo yaonekani.
Hazimpi matokeo, ndio.
Kwa hiyo anajikuta na hakuelewi kile ambacho nakizungumza, lakini kwa maelezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, yeye anasema kwamba Tanzania inatarajia kuwa ni kati ya nchi 20 zenye uchumi ambao unakuwa kwa haraka zaidi duniani kwa mwaka 2024.
Ndio.
Lakini kuna kauli pia ambayo imetolewa na balozi ambaye anaitwa Amina Salum Al Dr. Lau anasema matunda hayo yamekuja kutokana na serikali kutekeleza sera za kiuchumi zinazoivutia IMF kwa maana ya shirika la fedha duniani.
Aha.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana pengine kwa mwaka 2024 uchumi wa Tanzania ukasonga mbele.
Hivi tuliwahi kuwa uchumi wa kati sisi, sio?
Nafikiri unakumbuka vizuri.
Tuliwahi kuwa uchumi wa kati kabisa na tukaambiwa hivyo kwamba uchumi umepanda. Sijajua kama pale ulishuka au ilikuwaje.
Ni muda mrefu bado hatujaambiwa bado tupo uchumi wa kati au tupo uchumi wa chini au tupo uchumi wa juu au tuna
Na wajua, hapana,
Ah.
wapi sasa?
tuliishia uchumi wa kati, kwa hiyo tutulie hapo.
Tulishia pale.
Mm.
Tusubiri taarifa nyingineyo.
Yes, kutoka kwa waziri wa fedha, kwa Mheshimiwa Rais na wadau wengine wa kiuchumi ya.
Wasemaji wengine wa serikali, ndio.
Lakini unaonaje, si tunakimbia au?
Tunaenda vizuri.
Yeah.
Tunaenda vizuri.
Hey.
Ukiangalia tulikotoka, mimi mwenzenu nilikotoka huko ilikuwa balaa.
Na kitu ambacho binafsi navutiwa sana na kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio.
Ndio.
ni jitihada zake za kuendelea kuifungua nchi.
Kabisa.
Ah.
Yes, kila nchi ambayo Mheshimiwa Rais anaitembelea tunaona fursa ambazo zinajitokeza kati ya Tanzania na hiyo nchi.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi yuko Norway.
Naam. Norway huko.
Ndio.
Yes, tumesikia mengi mazuri, lakini pia inasaidia kuvutia uwekezaji na mambo mengine ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao huwa na maneno kwamba mama, mbona ni mtu wa kusafiri sana, bila shaka pia baadaye watakuja kuona kile ambacho anakifanya huko ambako anaenda.
Mm. Anaenda kwa kazi maalum.
Safi sana.
Kutengeneza mahusiano na nchi nyingine ambazo zimekuzidi kiuchumi ni nzuri sana, ili ujifunze, lakini pia kuwavutia labda masuala ya uwekezaji, kama kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwenu.
Ni jambo zuri sana ya.
Juzi kati pia nimemsikia Polepole.
Ndio.
Humphrey.
Yes, Polepole mzee wa Cuba
Mzee wa Cuba.
Mm.
bwana akijaribu kuwaomba pia wale ambao wanaweza kuwekeza Tanzania kwa maana kutoka Cuba kuja hapa basi waje.
Safi sana. Milango iko wazi
Mm.
Yeah.
Nchi imefunguka.
kabisa.